Nikuuliza tu, je, huu ni ungwana? Unavyoona hapa mbele zangu ni ng'ombe ambazo ni za Somali ambao wameinvest huku area za Mkwajuni, kibao cha Takaungu. Hapa kando unavyoona ni shamba la mihogo ili kwamba mkulima akapate kusaidika, lakini unavyoona ng'ombe hizi hazina kamba na zimeachiliwa na zinatembea kila mahali katika mashamba ya watu na kula mimea ya watu. Kuna wengine wamefanya irrigation mahindi ambayo wameakuza katika mashamba yao. Hizi ng'ombe zinakula na zinaenda na hakuna mtu anayezungumzia lolote kuhusiana na hizi ng'ombe. Hivyo basi ningependa niulize tu maswali kwa machifu ama administration yetu ambao iko huku Takaungu. Je, kuhusiana hawa ma investors ambao ni Wasomali, hili jambo ni la sawa kweli? Na ni kweli sisi tunapata shida tukitafuta chakula na hakuna mtu ambaye anatusaidia kupata chakula hicho, na unapata hawa ambao ni wageni ambao wamekuja katika maeneo yetu wanatunyanyasa katika hali moja ama nyingine. Mahali ambapo kutakufanya mazao mazuri katika shamba, zikiwemo hizi ng'ombe hazina hata kamba za kuzizuilia ama hazina hata mchungaji ambaye anazichunga, zimeachiliwa tu zikiingia katika mashamba ya watu na kula mimea. Hebu nauliza tu, administration iko wapi? Na sisi kama wananchi tuende wapi kulalamikia mambo kama haya ama maswala kama haya? To the dear loving community of Mnarani Ward. Mimi ninasimama kama mkulima wa Mnarani Ward. Mimi kutoka hapa maeneo ya Mkwajuni ninalo ombi moja tu kwa Wasomali walio wamenunua na kuinvest katika maeneo yetu. Haya maeneo yetu tunapenda amani na hatupendi mvurugano wa aina yoyote ile, na sisi tutasimama kidete tukikataa unyanyasaji wa aina yoyote ile. Msomali ukishindwa kufunga ng'ombe yako, sisi wakulima wa Mnarani Ward tutatia sumu mimea yetu. So ng'ombe zako zikifariki, sisi hatujali, maana wewe utakuwa umeshindwa kuangalia ng'ombe zako, sisi tutakuwa tunajali mimea yetu. So administration, kama mtakuwa mnahongwa na Wasomali, sisi kama wakulima tumechoka, na kwa sababu sisi tumechoka, hatutafumbia macho jambo hili kila siku tukuwe tunaongea na hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika. So nyinyi kama mna invest hapa kwetu sisi, na sisi tunataka pia sisi nasi tuone umuhimu wa kuishi ni nini, lakini kama nyinyi mmekuja kwa ajili ya kutunyanyasa sisi na hizo pesa zenu, ngoja niwaambie kwamba sisi hatutagusa ng'ombe zenu, lakini sisi tutatibu mimea yetu.